Basi jiwe la msingi la jengo la masijala ya ardhi kijiji cha Malembuli limewekwa na Mheshimiwa Juma S. Sweda, mkuu wa wilaya ya Makete, tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2022. Makofi na vigelegele. Asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana ndugu mgeni rasmi pamoja na viongozi wetu wote, waheshimiwa wote. Basi nafasi hii sasa naomba turejee sasa.
Malembuli safi.
Safi.
Kwa jina naitwa Fitia Douglas Iromo. Ni mzaliwa wa kijiji cha Malembuli hapa hapa. Nashukuru kutujengea ofisi ya masijala ambayo itatuhifadhia nyaraka zote za kijiji cha hapa Malembuli. Tunashukuru wageni wetu ambao wametusaidia hii ofisi na ukichanganya na wananchi wote. Tuna uhakika wa kusema nyaraka zetu zitahifadhiwa kwa usalama na vitu vyote. Pia tunasema asante kwa kazi iliyofanyika hapa, ushirikiano wote pamoja na serikali ya kijiji chote.
Majina naitwa Bariki Richard Tumbo, ni afisa kilimo kijiji cha Malembuli. Awali ya yote tunashukuru kwa kuweza kupata jengo hili la masijala ya ardhi katika kijiji chetu hiki cha Malembuli. Ni fursa nzuri na ni nafasi nzuri kama kijiji kwa sababu tunapata jengo zuri, jengo kubwa, jengo ambalo tutalitumia kwa ajili ya kazi mbalimbali ikiwa pamoja na kuhifadhi hatimiliki za kimila. Hapo kabla ya kupata jengo hili hatukuwa na jengo zuri kama hili. Hata kwenye matumizi pia ya kiofisi tulikuwa na jengo ambalo ni dogo, wakati mwingine halitoshi hata kufanya vikao mbalimbali vya kiserikali. Lakini tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia jengo la namna hii kupitia MKURABITA. Ni fursa nzuri, ni fursa kubwa na wananchi tumeifurahia na wamefurahi kupata jengo kubwa kama hili kwa sababu tunatambua si vijiji vyote ambavyo vimepata fursa kama hii. Kwa hiyo kwetu sisi ni fursa nzuri na ni nafasi yetu ya kufanya mambo mengi zaidi. Kwa hiyo tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya nafasi hii. Nasi pia tunaahidi kulitunza na kulitumia kwa kadiri ambavyo tunapaswa kulitumia ili liendelee kubaki kuwa kumbukumbu ya vizazi vijavyo. Asante.
Kwa jina anaitwa Abbas Elia Chengula, ni mzaliwa wa kijiji hiki cha Malembuli. Nipo hapa pamoja na wananchi wenzangu kwa ajili ya zoezi la kuzindua jengo la MKURABITA. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na ofisi ya MKURABITA, mkuu wa wilaya na mkurugenzi kwa kusaidia kuhakikisha jengo hili limefikia hapa lilipofika. Kwa kweli tunatambua sana serikali imetoa hela nyingi sana kwa ajili ya jengo hili. Tumefurahi sana. Kabla ya hapo hatukuwa na jengo zuri kama hili, lakini kwa sasa kama kijiji tunajivunia kwa maana tutashughulikia mambo mengi kwenye jengo hili, tutafanyia mambo mengi ofisi za kijiji, tutatunza hati za hati miliki za kimila za mashamba na mambo mengine. Kwa hiyo tumefurahi sana kama wananchi, tunatoa shukrani nyingi sana.
Kwa majina naitwa Stella Remi Schela, ni mtendaji wa kijiji cha Malembuli. Napenda kutoa utangulizi kwa kusema tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mpango wa MKURABITA Dodoma kwa kuweza kutuletea mradi huu katika kijiji cha Malembuli, kwa sababu kupitia jengo hili mimi kama mtendaji nina furaha kubwa kwa sababu jengo hili litanirahisishia baadhi ya majukumu ambayo tulikuwa nayo hapa kijijini, ambayo kabla ya hili jengo ilibidi liwe jukumu la kijiji kufanya, lakini kwa kupitia mradi huu tumepunguziwa, kwa sababu kwenye hii ofisi Kutakuwa na ofisi ya masjala ya ardhi, kutakuwa na ofisi ya mtendaji wa kijiji, ofisi ya mtendaji wa mwenyekiti, ofisi ya mwenyekiti wa kijiji. Kwa hivyo kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo vitafanyika hapa ndani, kama vile shughuli zote za kiutendaji zitakuwa hapa kwenye jengo zuri, ofisi nzuri ambayo imekamilika kila kitu kuliko hapo awali. Lakini pia nina imani kwamba kupitia ofisi ya masjala ya ardhi, migogoro mingi hapa kijijini ya ardhi itapungua. Na kwa hali hiyo wananchi pia najua wamenufaika sana, kwa sababu badala ya kuchanga michango ili wajenge ofisi, hawawezi tena kuchanga michango kwa sababu tayari tumeshasaidiwa na huu mpango wa MKURABITA. Na kwa hali hiyo, kwa sababu tumesaidiwa kuonyesha tuko pamoja nao waliotusaidia, tunaahidi kulitunza hili jengo, kutolichakaza kwa uzembe wowote ule, na mimi kama mtendaji nitahakikisha nasimamia lisifanyiwe, lisichakazwe ovyo ovyo. Tutalilinda kupitia sheria na taratibu zozote zile za kijiji, na wananchi pia watanufaika kwa kumaliza matatizo yao kupitia ofisi itakayokuwepo kwenye jengo hili. Lakini pia shukrani zetu za pekee zimuendee Rais wa Jamhuri ya Muungano kupitia mpango huu wa mradi kwa kutuwezesha kupata jengo kama hili kijiji cha Malembuli. Asante.
Kata ya Mang'oto oye! Makete yote safi! MKURABITA oye! Mgeni wetu rasmi safi! Nimemuona mtu mwingine muhimu sana, mwakilishi wa wananchi, mbunge wetu oye! Jengo letu oye! Na wananchi safi! Asanteni sana. Kwa sababu nitapata nafasi ya kuongea, basi nijitambulishe tu. Mimi kwa jina naitwa, jina langu refu kidogo, niseme lote lote? Basi naitwa mhasibu, ili kama kuna watu wanataka niwasaidie kazi waniambie. Mimi mhasibu, lakini ni daktari, sitibu watu lakini daktari wa biashara, wenye biashara walete biashara zao. Nianze tena. Mhasibu Daktari Seraphia Mugembe, nishangilieni. Asanteni, asanteni sana. Basi kama alivyokwisha kusema aliyetangulia kwamba mimi ndiyo mtendaji mkuu wa MKURABITA. Leo nimesema mimi naenda mwenyewe kabisa mpaka Malembuli. Na nimefurahi sana nilivyowakuta mna furaha, mnacheza sana. Nimecheza mpaka nimetimuliwa vumbi mpaka mwenyewe nimeshangaa. Malembuli oye! Lakini pamoja na hayo niseme kwamba pamoja na hiyo eneo ambayo mmesema limebakiza, kama hizo fedha mlizozitaja ndizo zitakazotosha kukamilisha, naomba niwaahidi kitu kingine. Niseme nisiseme? Tutaweka na furniture zile za msingi. Yaani tulisema hapa kuna kabati hili ambalo haliharibiki na nini, kuna walau kiti cha mkurugenzi na kiti cha mwenyekiti, walau pale kwa wageni. Hivyo vitu vya msingi vyote tutahakikisha vimekamilika. Siku tunakuja kufanya uzinduzi, tufanye uzinduzi ofisi ikiwa inakalika ipasavyo. Mimi naamini kabisa itakuwa ni ofisi nzuri. Najua nyie mnafanya kazi nzuri, mna nyumba nzuri, lakini hiki ni kitu cha serikali, lazima tujivunie, ni kitu chetu, kitu cha kuleta maendeleo. Na niwasihi sana watu wa halmashauri, tumesema hapa kuna ofisi ya maafisa ugani, lakini na nyinyi msikauke hapa. Wananchi wakianza kutumia hili jengo lazima nyinyi msikauke, wanahitaji msaada wa mawazo, wa maelekezo na nini. Mara kwa mara mkipata muda mnakuja kufanya linalowezekana ili wananchi wetu waweze kuifurahia serikali yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili jengo kazi yake kubwa ni kutunza nini? Tunza hati za mashamba yenu.
Ninajua kwamba yako mashamba ambayo yalipimwa huko nyuma, lakini kwa taratibu, kutokana na ishu za kiteknolojia yale mashamba hayakukamilishwa mpaka kutoa hati. Ni hati chache ambazo zimetoka. Naomba niendelee kuahidi, tulikuwa tunaongea na afisa ardhi, naomba usimame kidogo wapungie. Tulikuwa tunaongea na afisa ardhi kwamba baada ya hapa sasa, wakati ujenzi unaendelea, tufanye utaratibu tuone nini kinatakiwa ili yale mashamba mengine yote ambayo hayajapimwa yapimwe. Ile kabati limekuja alafu hati hamna, ina maana yoyote? Haina maana yoyote. Tunaomba sana mtusaidie kulifanya hilo, mtupe tuone nini nafasi yetu na nini nafasi yetu, tufanye kazi kwa ushirikiano ili maendeleo ya wananchi haya yaweze kufanikiwa. Na ndugu zangu, hati ya hakimiliki ya kimila ina mambo mengi. Ile hati kwanza kwako ni usalama, kwamba ile eneo ni lako, mtu hawezi kufanya kitu chochote. Na kumbukeni huku ni sehemu yenye maendeleo sana. Kuna mbao, kuna mashamba ambayo yanafanya kazi kubwa. Kama huna hati, anaweza kaja mtu akwambia mpaka hapa ni kwangu, mpaka hapa ni kwangu, lakini hati inakulinda. Au mwingine anaweza akaja mheshimiwa mgeni rasmi akasema mimi nataka kuwekeza hapa, mwenye hapa ni nani? Mimi na milioni kadhaa nataka tufanye kazi pamoja. Wewe unahitaji kutoa milioni, ile hati yako ndio milioni zako za kufanya mfanye kazi pamoja. Kwa hiyo ukiwa na hiyo hati utakuwa una nafasi kubwa sana ya kuendelea kufanya maendeleo, lakini pia unaweza kuwa na shida. Mwanao nani wako anaweza akawa na issue mahakamani au wapi, wakasema nataka uweke dhamana. Tunajuaje kama wewe hutatoroka? Unaambia mimi na hati yangu ya eneo langu. Hati hiyo hiyo ambayo serikali imehakikisha kwamba umeweza kuipata. Kwa hiyo muione kwamba ni kitu cha maendeleo, kitu cha kijamii, kitu cha kiuchumi kwa ajili ya wana Malembuli na wana Makete kwa ujumla wake. Lakini sio hivyo tu. Kuna lingine la kiuchumi kabisa, hilo linaitwa babalao. Kwa kutumia ile hati mnaweza mkakopa. Wale watu wachache ambao wameshapokea hati, nimesikia kuna watu kadhaa wameshakopa kama milioni 50 hivi. Kwa hiyo hao muelewe kwamba watapata utajiri hivi hivi kimchezo mchezo kwa kutumia tu hati ambazo zitakuja kuweka kwenye nyumba hii. Kwa hiyo na wengine wote mjipange kwamba tunataka maendeleo, kwa sababu mtaji hautoshi wa kwako mwenyewe. Mtaji wa kuomba kwa jirani, kwa ndugu, kesho ukiendesha gari atasema hii hela nilimpaga mimi huyu, anakunyanyasa. Lakini vipo vyombo vya kupata mitaji, vyombo hivyo lazima tuvitumie. Sasa huwezi kuvitumia hivi hivi, hawajui sura yako wewe. Wanataka nini kimekufanya wewe useme unaweza kurejesha? Hiyo hati itatusaidia, na siku ya uzinduzi tutakuja na watu wa mabenki wawaeleze vizuri nini mnatakiwa kufanya mkiwa na hiyo hati ili muweze kuendelea kupata maendeleo yenu binafsi, maendeleo ya eneo letu. Mimi najua nyinyi mkipata maendeleo, uchumi wote wa Makete utasisimka na mwisho baadaye utakuwa uchumi wa taifa zima.